Leo ni siku nyingine ya kutafakari, kutazama zaidi ya macho yanavyoona. Ni maneno ya huyo bwana unayemuona hapo mbele, ambaye labda wengi wetu tungelipita bila kumsikiliza kwa sababu ya muonekano wake. Lakini je, uliwahi kujiuliza thamani ya mtu hupimwa kwa meno yake? Thamani ya mtu hupimwa kwa muonekano wake au kwa maneno yanayotoka moyoni? Hapo amesema maneno mengi yenye tija, maneno mengi ya maana, lakini kubwa ameinukuu hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah haangalii sura zenu, haangalii mali zenu, bali hutazama nyoyo zetu na matendo
Siku yangu ya kufa nife kama vile Mtume alipokushikwa na sakratul maut, akamwambia Nana Aisha, kam inde min almal, na pesa ngapi ndani ya nyumbani kwangu mimi Mtume? Yamwambia bibi yake Nana Aisha. Nana Aisha akamwambia hiya sab'atu dananir wa nisfu, shilingi 7 na sumni ndio ziko ndani. Mtume akamwambia mke yake, tasaddaq biha, zitoe sadaka hizo. Kaifa yalkau Muhammadu rabba fi baiti sab'atu dananir wa nisfu, vipi Mtume Muhammad ataonana na Mola wake wakati nyumbani kwako kuna shilingi 7 na sumni? Akazimia bwana Mtume, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala nabii, akasema, akazimia Mtume. Alipozimia katika sakaratul maut, akapata tena fahamu, akamwambia ya Aisha, ewe Aisha. Aisha babake ni Abubakar, ahadu mubashiruna bijanna. Akamwambia hal tasaddaq biha, je, ushazitoa sadaka hizo? Akamwambia ansani ya Rasulullah, nimesahau wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, bimarudhika, kukushughulika na maradhi yako ya Muhammad.
Subiri, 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 subiri.
Akamwambia kaifa yalkau Muhammadu rabba, bibi Muhammad ataonana na Mola wake wa fi baitihi, na katika nyumbani kwako, nyumbani kwangu sabatu dananir wa nisfu, dinari 7 ni kama shilingi 7 na sumni. Pesa nini? Naona watu wana kama una kitu mtu anakudharau, hajui Mungu angalii pesa. Inna Allah yandhuru kulubakum, Mungu angalia nyoyo zenu. Inna Allah yandhuru kulubakum, anaangalia nyoyo zenu. Wala yandhuru ashwarakum, haangalii nywele zenu wala uzuri wenu, ati kama una mapengo si kama una... Mungu angalia nyoyo zenu. Allahumma salli ala nabi. Pesa nini?
yetu. Huu ni ujumbe unaovunja mizani ya dunia. Dunia hupima kwa macho, lakini Mola hupima kwa moyo. Ni wangapi tumewahi kuwadharau watu kwa sababu ya mwonekano wao? Ni wangapi tumewahi kucheka mapengo ya mtu bila kujua kuwa mapengo hayo yanaweza kubeba hekima nzito kuliko dhahabu? Mapengo si upungufu wa thamani, umbo si kipimo cha heshima, ni sura, si mizani ya utukufu mbele ya Allah. Huenda yule unayemdharau leo ndiye anayelia usiku kwa dua. Huenda yule unayemcheka ndiye mwenye moyo ulio safi kuliko wako. Maneno ya kijana huyu yatukumbushe thamani ya mwanadamu haiko kwenye kioo, thamani ya mwanadamu ipo kwenye kifua chake. Tujifunze kutokusikiliza kwa macho bali kwa nyoyo. Tusipuuze hekima kwa sababu ya muonekano, kwa sababu wakati dunia inachagua kwa sura, fahamu kwamba Allah anachagua kwa moyo. Huu ni ukumbusho wa kijana huyu kwangu na kwako. Urekebishe moyo wako, maana huko kwenye moyo ndiko Mola wako anapotazamwa. Ila nini? Tuendelee kumsikiliza mchizi.